Kwa kweli mimi niseme kwanza ni mistake, la pili uchovu, imetuchanganya sana hilo. Lakini kiukweli na wachezaji wangu vile kuna sehemu wamefanya makosa ya kimpira tumeweza kuhukumiwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimetuathiri katika siku ya leo. Maana kipindi cha kwanza tumeenda tukawa tume dominate match vizuri. Kipindi cha pili tumetoa mwanya kwa wapinzani kuweza kutuhukumu.
Unaonekana una kazi kubwa sana ya kufanya kwa sababu eneo la ulinzi linaruhusu magoli mengi, lakini pia eneo la ushambuliaji halifungi kwenye mechi mbili za hivi karibuni.
Ni kweli na halifichiki. Hilo ni swala zima kabisa na tumeliona. Kikubwa zaidi tumeona kuwa sasa hivi kitu cha kufanya zaidi ni kuweza kuwahamasisha vijana wetu, kwa sababu ni kipindi si cha kufarakana, ni kipindi ambacho cha kutulia, cha kufanya utulivu. Tulipofika maana tumetafuta, tumepata nafasi kwa sababu tulikuwa pamoja, tumeshikamana vizuri na mpaka sasa tumeshikamana. Ni matokeo ya mpira, timu yote inaweza ikatokezea. Lakini kwa sisi kama Mashujaa, maana yake imekuwa ni timu kubwa kwa sasa. Kwa hiyo matokeo kama haya yanaweza yakatufezesha kuanzia wachezaji, mabenchi la ufundi pamoja na viongozi.
Umepata nafasi ya kuongea na daktari wa timu kuhusiana na Ibrahim Ame, kwa sababu baada ya kutoka tukaona pengo lake limeshindwa kuzibika kwa namna moja ama nyingine.
Ni kweli kabisa, ni kweli, na tulivyomuingiza tulikuwa na matumaini naye atafanya vizuri, lakini mchezo ndo mchezo. Imetokea hivyo, tuyakubali haya yaliyotokezea.
Asante sana.